Mbele za Mungu, wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani. Tumekuja kukwambia wakati huu ama nyakati hizi, mtu wa Mungu, ya kwamba kama zilivyokuwa wakati wa Lutu, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu wakipanda na kujenga, watu wakiona kuolewa, watu wakishiba, watu wakizaliwa, watu wakiongezeka, watu wakisema ya kwamba natengeneza kwanza maisha, naweka kwanza mfumo, ngoja niweke kwanza mfumo, ngoja kwanza nitafute pesa, nitengeneze pesa. Nyakati hizo watu walisema hivyo. Nyakati hizo watu wakawa wanasema kwamba natengeneza kwanza jina, bado maisha hajanitokea, ndio kuna mpango hapa namalizia, ili niweze kuwa vizuri, ili niweze kuwa bilionea, ili niweze kuwa mrembo, ili niweze kuwa jamaa mmoja maarufu sana, watu wanitambue, watu wanijue ya kwamba mimi ninazo. Nikwambie, sio wewe tu unayewaza hivyo, sio wewe tu unayesema hivyo, unayesema kwamba ngoja nitengeneze familia, ngoja kwanza nizae, ngoja kwanza nizae, ngoja kwanza niolewe, ngoja kwanza nioe. Sio wewe. Nyakati kama hizo zilikuwepo wakati wa Nuhu, wakati wa Lutu, watu walisema ya kwamba ngoja nitafute pesa kama wewe, ngoja nitafute kwanza maisha, huyu Mungu yupo tu, ngoja kwanza nipambanie, ngoja nipambanie kwanza familia yangu, ngoja nipambanie kwanza umaarufu wangu. Walisema hivyo kama unavyosema, lakini mauti ilipoingia ndani yao, Biblia inasema Mungu akaipiga ile nchi kwa maji, kwa gharika. Na wakati wa Lutu Mungu akaipiga kwa kiberiti cha moto, wakateketea na mawazo yao, wakafa na mawazo ya kuwa mabilionea, wakafa na mawazo ya kuwa mamilionea, wakafa wakiwa na mawazo ya kwamba alikuwa anaipambania familia yake, alikuwa anaipambania familia yake, alikuwa anatafuta kitu kinachoitwa ndoa, alikuwa anapambana ili siku moja watu wamjue ya kwamba yeye ni bilionea. Walisikia injili kama hii, lakini hawakunielewa kama wewe, lakini hawakuelewa kama wewe ambavyo leo uelewi, leo usikii, leo tambui, leo tambui. Unasema tu hizi ni promo hizi, hao wameshazoea, wache tu waseme, wakishamaliza waondoke. Na mimi nakwambia, ninakujia kwa jina la Bwana, ninasema ipo siku utaikumbuka sauti yangu. Ukiwa kwenye mabano, kwenye mbano, upo kwenye hatari ambao hakuna mkono wa mtu utakayeweza kukokoa, ambao hakuna mkono ambao utaweza kukokoa, ambao hakuna mkono ambao utaweza kukokoa kwenye mateso yale, kwenye tabu na ziki ile utakayokupata, kwenye tabu ile utakayokupata, ambao hakuna mkono wa mtu yoyote. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza, Mungu akawaambia kwamba nalinyosha mkono wangu asiuangalie mtu, naliita usitike. Mungu anakuita jioni ya leo. Yupo mtu ambaye unasema, Mungu anasema kwamba enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kuchukia maarifa, wapumbavu kuchukia maarifa, na wenye dharau kupenda dharau yao. Yupo mtu ambaye ananisikia hapa, anasema angalia, kijana amekosa kazi, huyu ni mpuuzi mmoja, mpumbavu mmoja, hana kitu chochote, hana akili, hana maarifa, anashindwa kufanya kazi huko, anashindwa kutafuta vitu vya maana, anakuja kutupigia kelele. Biblia imeshakwambia kwamba enyi we mjinga, ewe mjinga, hata lini utapenda ujinga? Hata lini utapenda ujinga? Hata lini utapenda ujinga wako? Hata lini utapenda ujinga wako? Na wenye dharau penda dharau yao. Yupo mtu baba na ananisikia na ubiri, yupo na dharau yake, ameshikamana na dharau yake, anatamka maneno ya kuzihaki, ya kumzihaki, ya kulitukana. Nikwambie wewe, Biblia inasema ya kwamba Mungu atacheka siku ya msiba wako, atacheka siku ya msiba wako, hofu yako ifikake kwake. Mungu atakushangaa, sababu leo amekuita, amenyosha mkono wake asiuangalie mtu. Anakuita John leo, anakuita Mariamu leo. Mariamu unasema mimi huyu Yesu wako anisaidii chochote, Yesu wako haendi na wakati, hawezi kuwa.
Hawezi kutanguzana na mimi. Mimi ni mtu wa kisasa. Nikwambie, walikuwa kama wewe wakati wa Lutu anawaambia, wakati wa Noa anawaambia habari kama ambayo ninavyokuambia leo. Aliwaambia, jamani, ipo siku Mungu ataiteketeza hiyo dunia, ataiangamiza, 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 ataiondosha mara moja. Wewe unayesema mimi ni mrembo, mimi ni mrembo, ngoja nidumu kwenye urembo wangu. Mimi ni mzuri, ngoja nidumu kwenye uzuri wangu. Mimi sitaki kwenda na huyu Yesu wako. Walikuwa kama wewe. Noa akawaambia, jamani, Mungu ameniambia nitengeneze safina ya kwamba atakuja.